Matukio Live TV habari.
Mimi nimeona kwa macho mtu, mama mmoja alikuwa anavuka na watoto wake kutoka ng'ambo kuja nyumbani wakati anatoka shamba, wakati yuko kwenye mtumbwi, ule mtumbwi kwa bahati mbaya ukageuka. Ulivyogeuka pale, yule mama alikuwa na mtoto akaanguka, akaingia ndani ya maji. Baada ya kuingia ndani ya maji, kwa kweli pale akaja akakamatwa na mamba.
Mwaka jana tu kulikuwa na mama anafua na wenzie, lakini mamba alitumia mbinu yake, akawa amepiga maji yale pale. Yule mama bado anashangaa, mamba akawa ameshatoka na kumsukumizia mtoni. Hatimaye akawa amemkamata akaondoka naye. Kwa kuwa muda ulikuwa umeshakwisha, ni wa jioni jioni, tumejaribu kumtafuta tukawa tumefeli. Siku ya tatu ya nne tukaja tukakuta maiti ile pale imeshaliwa upande wote, imebakisha hapa tu kwenye kifua kwenda kwenye kichwa, na mkono mmoja huu ulikuwa umeshaliwa pia. Lakini mwaka huu pia mama mmoja na mumeo walikoswakoswa pia na mamba wakati wanavuka. Tulikuwa tunaomba tu hao wenzetu wanahusika na wanyamapori wafanye jitihada za kuwavuna, kwa sababu wameshakuwa wengi na wamekuwa tishio. Ukizingatia katika mto ule sisi ndio tuwategemea kwa ajili ya maji.
Mpaka huu mlionao matukio ya mamba katika eneo letu la kando kando na mto Ruvu ni zaidi ya 8. Watu wamekamatwa na mamba na wengine nikishiriki kuwazika na kuwatafuta, na hatimaye nyuma wizara walileta wavunaji, lakini wakipiga mmoja wanaondoka, hawarejei tena. Kwenye maeneo ya Ruvu ambako wafugaji wa Kimasai wananywesha mbuzi, ng'ombe, walikuwa wanakamatwa sana na mamba kutokana na shari za wanyama hao wa majini.
Kwamba tunaomba wale watu wa boti, wale watu wa uvunaji wa mamba waje kuvuna mamba kwenye mto Ruvu, wamekuwa wengi, wananchi wetu wanapotea, na yale maeneo wananchi ndio wanachota maji humo, wananchi wanavuka, kwa hiyo watu wanapotea. Mtu akipoteza kidogo mwelekeo, mamba anamkata. Na mamba wamekuwa wakubwa sana sana. Tuna makundi mengi ya watu yanakufa kwenye mto Ruvu. Tunaomba watu wa maliasili waje kuvuna mamba kwenye mto Ruvu. Maana kila siku asubuhi mnapata ripoti, fulani amekamatwa na mamba, huyo amekamatwa na mamba, watoto wanavuka. Ndio maisha yetu, watu wanakaa ng'ambo hii, wanapata wanarudi upande huu. Lakini njia ya kutusaidia, leteni watu wa maliasili waje wavune mamba. Kibaki wadogo wadogo.